Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kumshukuru Allah ambaye bado yu katika kutuneemesha kwa wingi wa neema zake, na kubwa ni kutubakisha katika Uislamu, na jambo jingine ni kutupa taufiki ya kuingia katika mahali kama hapa, hususan katika siku kama ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishie taufiki hii tuweze kudumu kila pale ambapo tunatakiwa kuwepo na tukosekane kila ambapo hatufai kuwepo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Maudhui yetu katika siku ya leo tunakusudia iwe juu ya umuhimu wa kuwatenda wema wazazi, kwa kuwa ni jambo ambalo likikosekana madhara yake ni makubwa mno. Madhara ya kutowatenda wema wazazi ni makubwa kuliko madhara ya makosa mengine mengi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha kutendwa wema mzazi, alikutanisha amri hii ya kumtenda wema mzazi pamoja na amri ya kumpwekesha yeye. Na pale alipokuwa ameharamisha kumuudhi mzazi, ameikutanisha pia haramu hiyo ama kosa hilo pamoja na kosa la kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kumshirikisha. Ndio maana hapa asema alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha asiabudiwe ila yeye na ameamrisha wazazi wawili kutendewa wema. Tunapata kwamba jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, uzito wake na ubora wake na umuhimu wake unakaribiana kwa karibu mno na jambo la kumtenda wema mzazi. Utakapofanya jambo hilo unapata ujira mkubwa, unapata thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukifanya jambo la kumtenda wema mzazi unapata thamani mbele ya Allah, unapata malipo na unapata kila kilichokuwa kizuri. Ndugu zangu, kuwatenda wema wazazi limekuwa ni jambo gumu wakati tuliokuwa nao. Watoto hawawathamini wazazi wao, wala hawatambui kwamba wao ni wazazi, wala hawatambui haki, na wako katika namna kama karibu tatu. Kuna namna ambayo mtu anafanya kumsaidia mzazi huku anamsimbulia, anamsimanga, ni namna miongoni mwa namna. Kuna namna hamsaidii kabisa mzazi na wala hasemi hana wala hawezi wala hataki. Na kuna namna nyingine yeye ndo ambaye hamfanyii mzazi na anamjibu lolote na anasema lolote, mpaka afikia mtoto kuweza kusema, kwani baba, unaona mimi huku pesa naziokota. Na haya yanatokea kwa watu maskini, maal asaf, wakati mwingine ni mtu humdhanii kabisa, ukiambiwa habari yake yeye ndo anaweza kumjibu mzazi wake namna hiyo. Kwa ndugu zangu, ikiwa ni wazazi, tuna kila umuhimu wa kuhakikisha watoto tumewalea malezi ambayo Hayatowasababisha wakaja wakawa katika mazingira kama hayo. Na watoto kadhalika, na mtoto ni yule aliyezaliwa. Kuna mwingine anaweza kuona ukisema mtoto anamaanisha mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 10, 20, kiasi kwamba akija akikua yeye akishakuwa na mkewe na watoto wake, yeye hahusiki tena. Kwa hiyo anaona labda kumtenda wema mzazi inaishia pale kwenye utoto, akutume nenda shamba urudi, akutume fanya hiki. Kwa hiyo sasa ukikua wewe una familia yako, huna haki ya kutumwa na mzazi wako. Ukitumwa ukiwa na familia yako, huna hata pia ulazima na majukumu ya kumlea au kumhudumia mzazi, kwa sababu na wewe una familia yako. Na wakati mwingine mtu anatamka kabisa kwamba mimi nalea familia yangu, wewe umeshalea familia yako, kwa hiyo sasa hivi na mimi nalea familia yangu, bila kujiona kwamba upumbavu ule anaotamka yeye, hiyo familia ambayo ililelewa akiwemo nani? Ukiwemo wewe. Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba baba alilea familia yake, maana yake baba alikulea wewe. Basi hebu ili asikusumbue huyu baba, mlipe yeye baba tu, usimlee yeye, mlipe. Kaa naye chini, tafakari vizuri, pigeni hesabu, muone kwamba mimi mpaka naachana na baba tumetumia gharama hii, basi iwe milioni 10, milioni 15, iwe shilingi 700,000, kulingana na malezi yaliyokulea, kulingana na uchumi ulivyokuwa. Baada ya hapo uamue kwamba haya, hii bana, chukua thamani yako. Kisha baada ya hapo mimi na wewe tusisumbuane. Kama ingekuwa jambo hilo linawezekana, kama lingekuwa hilo linawezekana, basi ni bora ukalifanya hilo. Lakini wewe unasema tu, baba, wewe ulilea familia yako, acha na mimi nilee familia yangu. Huu ni msiba mkubwa, huu ni mtihani ambao watu wamepambana nao wakiwa ni wazazi, wakiwa ni watu wengine katika jamii. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwatengeneza watoto na kuwalea katika malezi ambayo hayo malezi hayatowapeleka huko watoto wetu. Mwenyezi Mungu amesema, ameamrisha asiabudiwe yoyote ila yeye. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi, kama itatokea wamefikia uzee mmoja wao au wote wakawa wamefikia uzee, Allah subhanahu wa ta'ala asema fala takul lahuma uffi, usiseme kuwaambia wao uffi. Na ufi ulama wanalifasiri kwamba ni neno mfano wake ni kama ile kuguna au kusema i au kusema a au kusema ah bwana, yani kuonyesha kukereka na jambo fulani tu la mzazi, bila hujampiga, bila hujamtukana, bila hujamkaripia, kile kitendo cha kuonyesha kwamba kuna kitu kimekukera kwa mzazi, waambiwa usithubutu kufanya hivyo. Ukikatazwa jambo dogo kama hivyo, ni kuonyesha kwamba jambo kubwa kulifanya madhara yake ni makubwa zaidi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika habari ya zinaa alipoiona kwamba ni jambo baya, tena ni jambo baya sana na madhara yake ni makubwa, hakusema wala taznu, msizini, alisema wala takrabu zina, msiikurubie, kuonyesha kwamba sio kuifanya tu, kule kuikurubia tayari ni jambo litakuweka katika matatizo. Basi na huu upande wa mambo ya wazazi wawili, Mwenyezi Mungu asema wala takul lahuma uffi, usiwaambie uffi. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kuangalia watoto wetu wanakwendaje, huko wanakokwenda ni sahihi. Maisha ambayo tunaishi nayo tukiwa bado tuko nao majumbani, wakiwa wadogo bado, haya maisha haya ndio ambayo baadaye yatakuja kutuletea matunda, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ishara yake unayaona pale pale ndani. Mtoto mdogo wa miaka 2, 1.5, 2, 3 anaweza akakujibu lolote na wewe ukasema ah, ni mtoto. Lakini mtoto kashaanza kusoma shule, yuko darasa la 4, la 5, mpaka anafika sekondari, unamwambia nenda dukani, kwambia sitaki, sijui kitu fulani. Huyu unatakiwa hapo ndo ukazane.
Mkabidhi Mwenyezi Mungu malezi hayo, lakini na wewe upambane, kwa sababu huyo sasa anafanya jambo kwa akili, kwa maana kila anachokifanya ni amekifikiria na akaona, mimi ngoja nikitamke hivi, nikifanye hivi. Kwa hiyo wakati huu utakapokuwa umejilegeza kidogo na taufiki ya Allah ikawa haiko, huyu mtoto umemkosa, na ukimkosa hapa ndio ushamkosa moja kwa moja. Ndugu zangu, katika hali kama hiyo, si tu kwamba wewe umekosa manufaa ambayo ungeyapata kupitia mtoto wako na ambayo ndio yanayotarajiwa miongoni mwa watu ambao wana matarajio ni mzazi kwa mtoto wake, kuona kwamba mtoto huyu atakuja naye anifae. Kama hivyo ndivyo, huyu mtoto ana matarajio mawili, kumbe ya kukufaa wewe mzazi wake, lakini ana matarajio mengine ya kuja kujifaa yeye mwenyewe. Mtoto atakapokosa malezi, akawa hana habari na wewe, hana maisha mazuri na wewe, huyu mtoto hakukufaa, lakini huyu mtoto pia hakujifaa mwenyewe, kwa sababu madhara ya kutoenda vizuri ya mzazi yanamuathiri mtoto hapa duniani na yanamuathiri mtoto zaidi akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah harrama alaikum huquqa al-ummahat wa wa'ada al-banat, mpaka mwisho akafika huko. Lakini kwanza kabisa ameanza huquqa al-ummahat. Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaudhi wazazi, ameharamisha, ni jambo la haramu, kwa maana ukifanya jambo hilo umefanya haramu, unapata madhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba wake maneno kwa kuyakariri mara tatu, ala ukhbirukum bi akbaril kabair, ala ukhbirukum bi akbaril kabair, ala ukhbirukum bi akbaril kabair. Neno hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kalirudia mara tatu. Wakawaambia maswahaba wake, bala ya Rasulallah, kwa nini ya Rasulallah, kwani usituambie? Tunataka kujua. Kwa hiyo tuambie ya Rasulallah, ni lipi hilo akbarul kabair? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ishraku billah wa uququl walidain, kushirikisha kitu chochote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, katika kukitegemea, katika kukiabudu, katika kukiamini, katika kukifanya hicho kinaweza kukutatulia shida zako ama kukuondoshea matatizo yako. Al-ishraku billah wa uququl walidain, na kutowatenda wema wazazi wawili. Wa uququl walidain, na kutowatenda wema wazazi wawili, yani kuwaudhi wazazi, ikawa wazazi wanachokitaka wewe huna habari. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatazama uwezo, sio kwamba uququl walidaini, mzazi ametaka umjengee nyumba ya ghorofa na wewe mwenyewe hata kibanda chako cha vuja. Mwenyezi Mungu anatazama, isipokuwa basi kwenye lile ambalo itatokea mzazi wako analitaka na wewe uwezo una, bado pia tazama Mwenyezi Mungu anakupa mwongozo gani. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Sehemu nyingine anasema waqul lahuma qawlan karima, kwamba hata kama kuna jambo labda analitaka mzazi, wewe unalijua ni baya au wewe huna uwezo nalo, basi huwezi kumwambia baba bana, mbona naomba mambo ya kipuuzi puuzi bana, unaomba mchango wa mganga atakazuze bana, mambo ya kipuuzi hayo. Huwezi kumwambia baba hivyo. Mtafutie lugha nzuri mpaka ifikie mahala lile jambo hukumchangia, lakini hakupata neno ambalo lau amwambia mwenzake atasema pole ndugu yangu, huna mtoto. Waqul lahuma qawlan karima. Kwa hiyo tuna majukumu ya sisi wazazi kuwaandaa malezi ya watoto wetu ili wafikie mahala waje wajifae wao na watufae sisi wazazi. Ukikosea katika sehemu hiyo, maana yake mtoto yule hatokufaa, lakini pia mtoto yule hatoweza kujifaa hata yeye mwenyewe. Akishakuwa ameathirika katika ulimwengu huu, ameathirika katika akhera, faida itakuwa hakuna kwako wala kwake.
Wakati huku tunaambiwa mtoto mwema ndiyo yule ambaye anaweza kukufaa hata kama wewe umeondoka. Kwa hiyo kama huyu mtoto hukujaliwa kumtengeneza akawa mwema, maana yake wewe angekufaa hapa duniani na angekufaa ukiwa akhera. Hakukufaa maskini ukiwa duniani wala hatokufaa ukiwa akhera. Na yeye naye mwenyewe hakujifaa akiwa duniani na hakujifaa akiwa akhera, kwani kule akhera Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna al-aqa liwalidayhi, inna aqa liwalidayhi la yadkhulul janna, mwenye kuwaudhi wazazi wake wawili haingii peponi. Katika riwaya nyingine la yadkhulul jannata al-aqu liwalidaini, sehemu nyingine imekatishwa tu al-aqu, yule ambaye anawaudhi wazazi wake hendi nao vizuri haingii peponi. Ni wazi kwamba akhira hatojifaa na hakujifaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi leo simuliwa na Anas bin Malik yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema babani yuajjalani uqubahuma fi uqubatuhuma fi dunya, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya. Kuna milango miwili, maanake matendo ambayo yanaingia katika matendo hayo, katika milango hiyo inafanywa haraka adhabu zao katika dunia, zinaharakishwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayafanya hapa duniani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hafadha, malaika ambao wanayaandika na kuyapeleka kwake, na siku ya Kiyama tutahukumiwa kwa matendo hayo. Lakini yako mambo mawili ndio asema babani muajjalani ukubatuhuma, milango miwili hiyo adhabu zao zinaharakishwa hapa hapa duniani. Anasema Mtume albaghyu wal uquq, albaghyu wal uquq, dhulma na uquq, kutoenda vizuri na wazazi. Mambo haya ukiyafanya basi ujue uko katika hatari kweli kweli hapa duniani. Na wengi katika watu ambao wamewaudhi wazazi wao wamepata matatizo hapa hapa duniani. Kuna watu wameokota makopo, kuna watu wamefanya vichaa, kuna watu walikuwa na biashara kubwa zikafilisika, kuna watu walikuwa na maisha mazuri wakaporomoka kwa sababu ya kutoenda vizuri na wazazi wao. Kwa unakuta kwamba jambo la kutoenda vizuri na mzazi madhara yake ni makubwa sana, na ndio tunasema athari haibaki kwa mtu mmoja, kwamba ni wewe baba tu umepata hasara au ni yeye mtoto amepata hasara, kiasi kwamba ikawa kuna mmoja wapo anaweza kusema atajua mwenyewe. Baba huwezi kusema atajua mwenyewe, wala mtoto huwezi kusema atajua mwenyewe, kwa sababu hasara hii itakuwa inawapata watu wote. Mzazi anapokuwa kaburini amekwenda kwa matendo hayo aliyokwenda nayo, lakini akawa amemwacha mtoto ambaye ni mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia itafikia siku anaonyeshwa makazi yake pale peponi, namna alivyopandishwa pandishwa, ambiwa kaa hapa, toka hapa, kaa hapa, mwisho anaambiwa hapa. Anauliza, min aina hadha ya Rabbi, mbona niko huku ya Rabbi? Unajijua wewe ulikuwa unapopastahiki kutokana na matendo yako, lakini unaambiwa ukae hapa, kama vile uende kwenye michezo huko mpira na nini, umelipa shilingi 10,000 5,000, waambiwa ukakae sehemu ya VIP. Ukiwa na akili timamu hutoridhika kukaa mpaka ujue kulikoni, kwa sababu ukijituliza pale alafu ikaja ukatolewa pale, utafika kule kwa wenzako kule kumejaa na huku tayari ushaondolewa. Basi baada ya mtu kuuliza hivyo atajibiwa listighfari waladika lak, kwa sababu tu ya kukutakia msamaha mtoto wako. Mtoto wako kila siku ana kazi ya kukutakia msamaha. Huyu mtoto kama uko naye hapa, unamsaidia kitu, unampa pesa, unampa mahitaji anayoyataka, alafu mtoto huyo hakuthamini, hakufanyii chochote, hakuna mrejesho unaorudi. Ukifa unaona kuna lipi? Kwa lazima tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawasimamia wawe wema kwetu, na hawa watoto watakapokuwa kuwa wema kwetu sisi tunakuwa ni katika salihin, ni katika watu wema ambao Mwenyezi Mungu anatulazimisha na kutuamrisha kwamba tutengeneze katika ardhi wala tusiharibu, tutengeneze katika ardhi wala tusiharibu. Kwa hiyo utakapoacha mtoto mbaya, aidha wewe mwenyewe bado upo au umeondoka, maana yake wewe umechangia katika kuharibu ulimwengu.
Kwa hiyo juhudi yako ionekane, sio tu kwamba atajua mwenyewe, atajua mwenyewe, nenda kumkaba mtu wa watu kabari huko, wewe una fungu. Hata akishakuwa ni mkubwa ana dhambi, lakini wewe si ndio ulimwanzishia hilo jambo? Wewe si ndio ulimpuzia? Ungemkazania kipindi kile. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kuwa umetengeneza ardhi au umetengeneza katika ulimwengu, wewe unaharibu. Kwa hiyo kuna maslahi mapana katika kuhakikisha watoto wanakuwa ni watoto wema kwako kwanza wewe mzazi. Kwa hiyo watoto wawe ni wenye kuwaenda vizuri na wazazi wao. Na kwa hakika katika jambo hili la kuwatenda wema wazazi kama tunavyohimiza na kulazimisha, ni kwamba lisipokuwepo haya madhara yake yatakuwa ni silsila hiyo. Maana yake yule mtoto asipokutenda wema wewe, kama tadinu tudanu, itakuwa sababu na yeye kutokuja tendwa wema na aidha watoto wake wote au japo mmoja atakuja patikana ambaye naye hatomtenda wema. Kwa hiyo pia katika kuuziba mwanya huu bado una wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto unamtengeneza na unamwandaa aje kuwa mtoto mwema. Ndugu zangu, kutowatenda wema wazazi ni jambo baya ambalo limepigiwa mifano katika kila namna ya mifano. Ndio mtu mmoja baada ya kuwalea watoto wake vizuri tu maskini, wale watoto walipokuja kuwa watu wazima na yeye baba yao ni mtu mzima, hawakwenda naye inavyotakiwa, ikawa wanamfanyia mabaya badala ya kumlipa mazuri, mpaka ikawa watu ambao wanajua tarehe na mambo yaliyowahi kutokea huko nyuma wanampigia mfano mzee yule, wanasema jaza banuhu abal ghilani an kibari wa husni fi'lin kama yujza sinimaru. Wasema watoto wa fulani bwana wamemlipa kama alivyolipwa Sinimaru. Sinimar yasemwa alikuwa ni bwana mmoja hodari sana wa kujenga nyumba. Akapewa kazi ya kumjengea mfalme miongoni mwa wafalme kasri, jijumba kubwa la fahari, naye akaijenga nyumba ile kwa uhodari wake wote. Lakini baada ya pale mfalme akamwambia usije ukajenga nyumba kama hii tena. Lakini mfalme bado akawa hajaamini kwamba inawezekana kusema tu kukanufaisha, kwa sababu anaweza akapatikana mtu akawa na pesa nyingi kuliko hata mimi. Aweza kupatikana mfalme akawa na ufalme mkubwa kushinda mimi. Aweza kutokea mimi nikaporomoka. Kwa hiyo kwa lolote, maadamu huyu uhodari anao, lakini pia anaweza kulala akaamka uhodari wake na ufundi wake ukakua, akaona kwamba pale nimejenga hivi, lakini pale ningekatisha kona hivi, nikapatia hivi, nikaweka korido hii na hii, ile nyumba ingekuwa nzuri zaidi. Sasa ikawa na yeye kwa sababu ni fundi, anataka ule ufundi wake auonyeshe. Akaja akaghailibika, akamjengea mtu, ikawa naye ana nyumba nzuri kuliko hii ya kwangu. Hapo ndipo ukafika muda wa fundi kwenda kumuonyesha mwenye nyumba nyumba yake na kumkabidhi. Wakaanza kuzunguka wakionyeshana, hapa ni chooni, hapa ni bafu, hapa ni sehemu ya kuwekea hivi, hapa ni sehemu ya hivi, hapa. Walipomaliza nyumba yote kuifahamu na kuielewa, alichokifanya yule bwana mwenye nyumba ni mfalme, wakaenda sehemu ya pembeni hivi, watu wanaita balcony, kwenye baraza za nje zile za juu. Akaenda akaona jambo zuri kabisa ni kumuua. Akamsukuma yule fundi kutoka juu ya gorofa mpaka chini, na fundi yule akafa. Ikawa malipo ya wema ambao alikuwa akimfanyia yule fundi kwa kumjengea nyumba nzuri ni kuuliwa. Kwa hiyo ikawa kila mtu anayefanya jambo baya kwa mtu aliyemfanyia jambo zuri, mara nyingi Waarabu walikuwa wakitumia msemo huu, jazaa banuhu kama yujza sinimaru. Ndugu zangu, hayo ni mambo ambayo hata sisi watoto tukiwafanyia wazazi wetu, Itakuwa tunaambiwa tumemlipa malipo ya sinimari na si vizuri. Lakini pia basi katika jamii zetu pia bado ni wajibu kuhakikisha kwamba hal jazaa'ul ihsanu ila al-ihsan, malipo ya uzuri yawe ni mazuri, eh? Lakini yuko mtu mmoja alikuwa akiitwa Malik ibn Faham. Malik ibn Fahami aliwahi kuishi na watoto wake, kisha ikatokea sasa kuna jambo limewafanya lazima wakae nje ya mji, lazima wakae kwenye mtaa fulani, wako peke yao. Malik bin Fahmi alikuwa ni mtu kidogo ana manzila, kwa hiyo ikawa pia lazima alindwe. Kwa hiyo wakawa wanaomlinda ni watoto wake. Lakini katika wale watoto wake wale, ikawa mdogo kuliko wote ndiye ambaye yuko karibu zaidi na baba yake katika kupewa mafunzo ya namna gani ya kulinda na mambo mengine. Malik ibn Fahmi akaishi vile na watoto wake wanapeana zamu, kama ni usiku mmoja labda mmoja masaa mawili, mwingine mawili, mwingine mawili, ama kama ni kwa siku nzima huyu na huyu, kesho huyu na huyu, kwa namna yoyote. Lakini kitendo cha Malik bin Faham kuwa na karibu zaidi na yule mdogo kuliko wote, iki nacho kikaleta shida. Ikawa wale jamaa wanatafuta hila, ndio ile tunaambiwa idha jaakum fasikum binaba'in fatabayanu, kama mtu anaanza kukuletea habari yoyote ifanyie uchunguzi. Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa kutojua hakika ya jambo. Yani yeye mtu anakuletea jambo, wewe mwenyewe naye lichunguze vizuri, hili jambo kweli linasikizika, linatazamika. Basi wale wakamwambia, baba mwanao huyu usiku analala, huyu halindi bwana. Huyu bwana katikati ya lindo analala. Baba na yeye yakampata yale. Na haya yapo hata wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam, kama tunavyoelezwa kwamba fitna na ndugu zake zilitokea. Kwa hiyo haya ya Yusuf twayaacha, lakini hawa ndugu zake, hawa watoto wa mzee Maliki wakaamua kwamba wamwambie baba yao, huyu mdogo wetu halindi. Baba akaamua kwamba mimi ngoja nitalifanyia, lakini mwenyewe kisirisiri. Akaenda akaamka siku hiyo usiku wa manane, akatoka. Ametoka usiku wa manane aenda kule sehemu za malindo, alindwa yeye, ajipeleka huko kunakolindwa. Kijana kuona huu ni usiku bwana, nani huyo? Akashika mkuki wake, kaushika hivi, kashaupanga vizuri. Sasa wewe usipige mkuki, ni mimi hapa. Anamwambia qad asaba alqausu maqsudahu, huu upinde huu leo ushafika mahali pake, sitwalinda bwana, na huu ni usiku. Basi bwana, yule bwana akauvuta bwana, akauvuta akauachia, ukampata mkuki, baba yake akaanguka. Wakati anaanguka anafuta pumzi za mwisho, ndo akasema faya ajaban liman rabbaitu tifla ulaqimuhu biatrafi lbanani uallimuhu rimayata kulla yaumin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Faya ajaba, mastaajabu haya nayoyashangaa mimi, liman rabbaitu tifla, kwa yule ambaye nimemlea akiwa mdogo, ulaqimuhu biatrafi lbanani, namlisha matonge kwa ncha za vidole vyangu, uallimuhu rimayata kulla yaumi, namfundisha yeye kutupa mkuki kila siku, falamma shadda saiduhu ramani, leo hii umekuwa madhubuti utupaji wake, mkono wake umekazana, upinde wake unalenga. Ramani, amenitupa mimi mwenyewe, ameniua. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu, lakini watoto nao tuhakikishe kwamba watoto wale waje kuwalea kuangalia baba zao, na sio waje kuja kuwalipa malipo ya sinimar, wala sio waje kuwapiga mikuki kama hivyo asema falamma qawwa sa'iduhu ramani. Basi kwa machache haya, Mwenyezi Mungu atulindie vizazi vyetu viwe ni venye kutambua thamani ya mzazi, baadaye wawe ni watu ambao watakuja kuwalea wazazi wao ili wawe wao wamejifaa na wamewafaa wazazi wao. Walkamalu lillah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.